Has told me your head, your principal has said she will create space. When we deliver the computers, she will create space for those computers. And I will send the computers together with the desks and chairs and everything so that you can use it immediately. Sawa sawa. Na nyinyi mfanye bidii so that part of creating jobs, many people think, don't understand that when I talk about digital jobs, it means you can earn money from working on the digital space, right? And we are fashioning now through the Ministry of ICT led by William Kabogo that we synergize with many international companies so that we can make sure that we ensure that they don't take advantage of you. We negotiate properly so that we can have more young people working. In fact, we are rolling out 1,450 ICT hubs across Kenya. And the Center of Excellence for Nairobi is here in Dagoretti, and I am going there now. And that will make sure that we have 150,000 computers around Kenya. So we will have more of you monetizing that space, learning how to undertake tasks and do stuff as we try and create additional jobs for young people of Kenya. Sawa sawa. So tutashirikiana hivyo na nawatakia heri. Thank you very much.
That is here. So we also have a collaboration with the French Embassy, and they have built us a resource center. Mr. Mutuku here will tell us about the program. Okay. So there's that. And then there was the AI program, artificial intelligence. We are here with the Pathways Technologies, and Pathways was voted the best in data analytics and artificial intelligence in the year 2023. We are now partnering with them. They are with here. We are skilling our trainers and also the trainees, the students here, in the emerging technologies, because we want to be the best in the world. And from here, they are here, their team is here, they are working with us, and this is also another initiative. So we really thank you, Your Excellency. And then, yes. Yes.
So we are really grateful, Your Excellency.
Nanga bro.
God bless you. We wish you good health and strength. For how you've been supporting of the program.
Mwambie
And welcome. We need smart boards as teachers to help us deliver student delivery.
bro, songa kule naenda. Unaenda aje? Kwako kwako huko.
If you can help us with smart boards or help us in delivering the content, we will really appreciate it. Thank you. God bless you.
Tafuta place ya kutembea msema. Angalia mbele. Niambie kati. Thank you. Thanks bro. Unaweza jipata ukianguka mbali sana. Sasa tunaenda ile nini sio?
Applied science. So we want to take you through and see.
I don't have much time, eh? I think you prepare the lunch.
Okay.
I will come and have lunch one of these fine days.
Okay. Thank you, sir. Yes.
Sawa?
Thank you, sir.
Yeah, asanteni sana. Thank you very much.
Okay.
Hii ni chapati ama nini?
Thank you, sir. So.
Yoga. You're doing yoga. So you are training on hospitality.
Tuko tayari kumsikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi shangwe na vigelegele za Mheshimiwa Daktari William Ruto? Karibu sana Mheshimiwa Rais, uzungumze na wanafunzi wetu wa PC Kinyanjui. Wapi makofi? Wapi shangwe wanafunzi?
President wenu ameniambia ako na list mrefu ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka. President wenu ameniambia ako na list mrefu ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka. Si ndio? Lakini mimi nataka niseme hivi kwa vijana wa PC Kinyanjui. Ni nia yetu kuhakikisha ya kwamba we give as many young people in Kenya as possible the opportunity to train, to acquire skills, to get competencies so that they can contribute to the development of our country and they can contribute to the progress of Kenya. And for you to do that, we must support institutions like PC Kinyanjui. Among the very long list, the principal and the president or the student president has told me, I will answer three of them. Kwanza, mumesema ya kwamba mko na mjengo hapa ambayo itaongeza nafasi ya vijana. I'm told there is a big building for mechanical, for automotive, and all the other things. So I want to tell Mwalimu here, I'm told you have already done 2 floors, right? I will give you money to do another 2 floors. I'm told it's about 30 million shillings. So KJ, huyu mjumbe wenu KJ atafuatana na mimi ndio tutoe hiyo pesa tukuje tuongeze hiyo floor 2, vijana wengi wapate mahali ya kusomea hapa PC Kinyanjui. Jambo la pili, mumesema hii barabara inakuingia kwa institution yenu iko na matatizo. Mimi nataka nimwambie Bwana Sakaja, hii barabara unipangie kuwe na barabara ya kutosha. Sawa sawa. Na hiyo barabara nitatuma officers wangu wa KURA wakuje watengeneze hiyo barabara so that by June hiyo barabara iwe imetandikwa lami vizuri na mnatembea hapo kwa njia sawa sawa. Tuko pamoja? So the people here record what I have said so that we can actualize what the students here want. Number 3, mumesema ya kwamba mnataka hamuna ardhi ya kutosha. Na hapa kuko na msongamano mkubwa. Na bahati leo tuko hapa na watu ambao walisomea Lenana School. Tuko na wangwana wawili, wadosi wakubwa sana. Mmoja ni Deputy President Kithure Kindiki, alisomea hapa.
Mwingine ambaye alisomea hapa ni gavana wetu Bwana Sakaja. Sasa nyinyi wadosi, si ndio? Si tuwatume hawa waende kwa shule yao hapa chini, watukatie kadogo hapo, tuongeze PC Kinyanjui isonge mbele. Sasa my friends, sasa mambo kwenu. Mimi nitapatia hawa authority, they negotiate with the Lenana School hapa so that we can get a small piece, we can enhance PC Kinyanjui, the facilities, so that we can train more young people. Sawa sawa. Alafu tutapangana hapo pia iwe National Polytechnic ndio iinuke isonge juu. Ya mwisho ambayo mumesema hawa wadosi wameniambia ni kwamba mna ati basi yenu kidogo iko imeregea regea, si ndio? So wewe KJ, ndani ya mwezi moja nitatuma basi kwa wanafunzi hawa, waletewe basi wasonge mbele, si namna hiyo? Vile vile this morning, asubuhi ya leo nimepitia pale Mutuini, tumekubaliana vile tutakamilisha soko. Pia nimepitia hapo Mutuini, tuko na hospitali ambayo itasaidia watu wa sehemu hii ya Dagoretti South, na nimekubali ya kwamba hiyo hospitali imejengwa na county government, imefika mahali it is almost 50%. Ile 50% ingine ya milioni 250, I have committed that we are going to build that hospital, complete it in the next 5 months so that you can have a facility you can use in Dagoretti South. Si ndio, mheshimiwa? Eh?